Mtazamaji, tupo katika kampuni yetu mpya inaitwa A.S.G Ability Sanaa Group. Ndoto yako haifi. Na leo tupo na msanii kutoka A.S.G, tuna mahojiano naye, tunataka kujua atueleze, je, kampuni hii iko vipi na imekuja kufanya nini? Ni kweli ndoto yako haifi? Karibu mtangazaji mwenzangu Bwana Muhaya. Huyu bwana ni rafiki yangu kipenzi. Tulianza kazi siku hii moja na tutamaliza siku hii moja.
Moja moja.
Karibu sana.
Wapenzi watazamaji na wasikilizaji kwenye kampuni yetu ya SSG inatamba sasa hivi mjini nadhani. Jamani, kwa siku ya leo tuko na msanii mmoja anaitwa Vivo. Sio Vivo ile simu. Eti Vivo simu.
Sio Vivo simu, bali alotengeneza zile simu za Vivo mwanaye anaitwa Vivo, ndo huyu hapa. Sasa akaona kwamba hili jina lisipotee, akawaambia Tanzania simu zenu zote nazitoa zinaitwa Vivo, ndo huyu tunaye.
Bwana Vivo, kampuni yetu umejuajuaje kwamba tuna kampuni iko maeneo fulani, maeneo ya Mbagala, kabla hujafika uwanja wa Azam ndio tunapatikana.
Naam.
Umejuajuaje kwamba tuko huku Bwana Vivo?
Katika kujua mimi bana, naingia mtandaoni, huwa pia nasikiliza redio, nasikiliza, naangalia, natazama TV sana tu. Mimi namshukuru Mungu katika kuingia kwangu kwenye kutazama TV, kutazama YouTube, kufanya nini, nimpata kuona pia, nikaona bwana ni kitu ambacho kipo kwenye ndoto yangu na kitu ambacho kiko akilini mwangu. Kwa hiyo nikaona
Yaani kwamba unapenda kuigiza, unapenda sanaa, si ndio?
ya napenda kuigiza, napenda sanaa. Kwa hiyo nikaona sio tatizo, nikapanga safari. Namshukuru Mungu pia nimeweza fika, nimpokelewa salama salimini. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu yote.
Umeona Bwana Vivo, upokeaji wetu unakuwa ni mzuri sana kwenye kampuni yetu.
Naam, kwa sababu kampuni zingine tofauti na hii kampuni kabisa. Mimi nimependa, nimepokelewa salama salimini kwa furaha, kwa shangwe, na nilipofika nimekula chakula kizuri, nimefurahi, nimeburudika. Kwa hiyo tuseme inshallah.
Kwa hiyo Bwana Vivo, tuseme kampuni iko vizuri sana. Nadhani umezunguka, umeona vyumba vyote, umeangalia madirekta, umeangalia kameramani, yaani kila kitu nadhani umeona kimekamilika.
Kiufupi nisiongee sana kwa sababu kampuni zingine zimo, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavificha kwenye kula. Leo unaweza ukaja hapa hivi hata ile nauli tu kwamba kupewa shida, uanze kulumbana kona kona nyingi. Mimi nimeshukuru nimefika hapa, nauli ya kurudia napewa. Nimefika hapa by the way kwamba chakula vizuri, kama ni ugali tabasi kuna mboga mbili, mboga tatu.
Asante sana Bwana Vivo. Yaani kwamba hii kampuni ukija unaweza ukapewa nauli ya kuondoka, ya kuijia unaweza ukatumiwa, ili mradi namba upate namba ya kampuni, uipate, upigie mnapatikana wapi, si ndio hivyo Bwana Vivo?
Naam, mimi nashukuru Mungu kwa sababu mtu ukiwa kweli na bidii ya kufanya kitu fulani basi lazima unamwona. Naye pia ukifika hapa kwenye hii kampuni lazima uoneshe kipaji chako. Ukionyesha kipaji chako, ukionekana unafaa, basi wanakupa nafasi, na kama wakikupa nafasi basi onesha ulicho nacho. Mimi nimefurahi kweli, nimefurahi kufika hapa hivi kwa Ability Sanaa Group. Kwa hiyo kipaji hapa kipotei.
Sasa tuseme Bwana Vivo, ulipokuja nadhani ukaenda kuandikishwa mkataba kule, imekuwa kwaje? Unajua nidokeze kidogo, mimi sijui ulivyoelewana na bosi, ameona kipaji iko vizuri, umekuwa kwaje mpaka mkataba ukasaini mpaka ukafikiwa ofisini kwetu?
Bana, hiyo ni siri yetu.
Hapo ni mtetee bwana, hapo ni siri. Unajua mkataba wa mtu ni siri.
Siri yake
Unaweza ukasema mkataba amepewa huyu bwana ukauweka hadharani, ndo yakaja ya yule bwana Pididi. Sasa haya mambo yanakuwa sio mazuri. Mkataba ni siri.
Siri ya.
Kumbe tumekuja kugundua Bwana Vivo, mkataba ni siri ya mtu bwana.
Naam.
Anajua siri yake moyoni, atafanya nini, atafanya nini.
Ndio.
Lakini Bwana Vivo, tukaribishe kwenye kampuni yetu, karibu sana, jisikie kama uko nyumbani. SSG Ability
Sanaa Group.
Ndoto yako haifi. Umeelewa vizuri eh? Ndoto haifi. Siku zote baba anapokufa huwa anakufa yeye mwenyewe, mawazo yake yanabaki, lakini kile alichokiacha kinakufa. Yaani kama baba aliacha nyumba inaondoka, lakini kama aliacha usipite pale, basi inabaki katika moyo wako kwamba usipite pale, utapita, utaishi vizuri, lakini kile alichokiacha
kwamba hautapita.
Ndio.
kitapotea. Na sisi tunakwambia ndoto yo haifi.
Ndoto haifi.